عصبة الجيل المحلى بالأمل، وشباب العلم في كل محل. عصبة الجيل المحلى بالأمل، وشباب العلم في كل محل. مظهر التغيير في عصر الغثاء، ومثال الخير أبطال العمل، ومثال الخير أبطال العمل.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Mas'ala ya mtu baada ya Ramadhani kufunga sita Shawwal. Sita Shawwal ni sunna ambayo kwamba tumewekewa na Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi, kwa mtu baada ya Ramadhani afunge siku sita za Shawwal na atapata malipo ya kama kufunga mwaka mzima. Sunna kama hii dada zetu wengi na bali hata wanaume wengine ambao kwamba pengine amepata udhuru Ramadhani hakuweza kufunga, ima mwanamume alikuwa mgonjwa, na sana ni wanawake kwa pengine amepata ada yake ya mwezi, baada ya Ramadhani atakufunga sita Shawwal. Swali hujitokeza kwamba je, naweza kufunga sita Shawwal ile ile ikawa nalipa deni langu la Ramadhani ama siwezi? Kwa hivyo swali ni kuwa saumu ya sunna waweza kufunga walipa deni kisha ukatia nia pamoja na saumu ya sunna ama huwezi kufunga? Masala haya yana khilaf, lakini kauli ambayo kwamba iko katika madhhabi ya Imam Shafi'i ambayo kwamba yategemewa ni kwamba Muislamu aruhusiwa kufunga qadha, yani kulipa Ramadhani pamoja pale pale au yametia nia ya kufunga sunna, iwe ni sita Shawwal, iwe ni Jumatatu, iwe ni Alhamisi, iwe ni siku nyeupe za Ayyamul Bid, yote yaruhusiwa. Bali aweza kuchanganya qadha na saumu za sunna mbili ama tatu. Aweza kuwa mathalan ile Ayyamul Bid yake anayofunga ni siku ya Jumatatu, na huku ana deni adaiwa, akafunga deni la Ramadhani akatia nia pia ni Ayyamul Bid, akatia nia pia ni Jumatatu na akapata thawabu zote. Kwa hivyo baada ya Ramadhani inshallah taala, mtu anayetaka kufunga sita Shawwal aweza kutia nia ya kulipa na akatia nia ya sunna Shawwal na akapata thawabu, japokuwa bora zaidi na inavyopendekeza zaidi ni mtu atenganishe. Kufaa yafaa, lakini bora zaidi ni vipi? Bora zaidi kwanza ufunge faradhi, umalize deni lako baada ya Ramadhani. Kama deni siku 5, 6, 10, ulipe deni lako, baadaye ndo ufunge sita Shawwal, kwa sababu deni la Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ahaq kwanza kulipwa kuliko sunna. Pia kwa sababu ukifunga tofauti qadha kando na sunna kando, utapata thawabu zaidi kuliko kufunga ile ile faradhi qadha na pale pale umetia ndani yake sunna. Utapata thawabu, lakini si kama yule ambaye kwamba deni amefunga kando, kama daiwa siku 7 afunga siku 7 kando na sita Shawwal akafunga kando, huyu thawabu zake zitakuwa ni nyingi zaidi, na kulingana na hadithi ya Mtume kuwa ni kama amefunga mwaka mzima, itakuwa kwake yeye ndio imehakikika zaidi na maana yake imefaa zaidi mahali kama hapo. Lakini atakayefunga kuchanganya pamoja pia yafaa na yaruhusiwa. Bora zaidi tumesema ni kuwafunge kando na kando, na bora zaidi, je, mathalan mtu aseme sawa, nitafunga kando na kando, lakini kwanza nitafunga sita Shawwal kisha ndo nifunge deni la Ramadhani. Yafaa, lakini bora zaidi utangulize deni. Na hapa kusema yafaa ni ikiwa Ramadhani umewata kwa udhuru, mathalan mwanamke amewata kwa ada yake ya mwezi au mwanamume mgonjwa. Lakini ikiwa mtu amewata Ramadhani kusudi siku 3 4 bila sababu yoyote, baada hapo haruhusiwi kufunga sunna. Kwanza afaa kulipa deni, kwa sababu deni lake ameliwata bila udhuru. Kwa hivyo kwanza atakaniwa afunge deni kisha ndo afunge sunna. Lakini lau atafunga sunna kwanza na yeye ameacha bila udhuru wowote, saumu yake itasihi, lakini maa alhurma atapata madhambi ya kuchelewa kulipa ile faradhi yake. Kwa hivyo atapata madhambi kwa amechelewa kulipa faradhi ikiwa faradhi ile aliiacha bila udhuru. Lakini ikiwa ameacha na udhuru, mwanamke ana ada, aweza kufunga sita Shawwal kwanza kisha akafunga deni, lakini si vizuri. Vizuri kwanza afunge deni, kwa sababu hujui utakufa lini. Waweza kuwa mfunga sunna ukafa kabla ya kulipa deni lako. Kwa hiyo madamu siku unazo, siku zile zipatilize katika kutekeleza yale ya faradhi, yale ya lazima. Lipa deni kwanza kisha ndio ufunge sita Shawwal. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kufunga sita Shawwal na kufunga Ramadhani kumaliza kwa kheri, baadaye tufunge sita Shawwal, na wenye madeni walipe madeni yao. Mola tutakabalie, ajalie min alladhina yastami'una alqawla wattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa kullu amin wa antum bikhair.